Ya kufa. Maisha magumu wengi wanaoyaishi ni dharau kwa wazazi Ni matokeo ya dharau kwa wazazi.
Kabisa. Yes.
Amesema amri hii ndio ya kwanza, tena ndo yenye ahadi, na ahadi ni moja tu, sio kunenepa wala kurefuka wala kubadilisha mavazi, upate baraka. Na ya pili, uwe na miaka mingi katika nchi akupayo Bwana.
Bwana. Yes.
Soma tena mtumishi.
Anasema waheshimu baba yako na mama yako.
Anasema waheshimu baba yako na mama yako.
Amri hii ndiyo amri ya kwanza yenye ahadi.
Yenye ahadi. Ahadi gani? Zimetajwa mbili.
Anasema upate heri,
upate kubarikiwa, ndio maana ya heri,
ukae siku nyingi katika dunia.
Ukae siku nyingi katika dunia.
Yes.
Sikia nikwambie, hapa wote tulioko hapa hakuna aliyejizaa. Kila mmoja hapa ana baba ana mama. Swali nikuulize, unawaheshimu wazazi wako sawa na heshima wanaoitaka kwako? Na kama utajibu mwenyewe na waheshimu, yaangalie maisha yako. Kuna watu na kiwango fulani cha maisha mnayaishi, ila kiukweli wazazi wenu ni kana kwamba hawajazaa. Na hii amesema, kama amesema upate kubarikiwa, kinyume chake usipofanya upate kulaaniwa katika nchi akupayo Bwana, na siku zako ziwe fupi.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kwa hiyo mzazi wako ana nafasi ya kuyafanya maisha yako yang'ae au yasing'ae, yawe ya baraka au yasiwe ya baraka. Sio mimi niliyeko hapa, isipokuwa ni neno la Bwana. Baraka, kuna baraka imefichwa kwa mzazi, wala kwa mchungaji haipo. Hata kama ungenena kwa lugha, hata kama ungeombewa na watumishi wa kutoka Marekani, nataka nikuambie kuna siri iko ndani ya hako ka mama unakokaona kalevi, hako ka baba unakokaona kalevi, kamebeba siri yako na idadi ya miaka ya wewe kuishi hapa duniani.
Amen.
Hata kama ungefunga siku 100, kuna baraka huzipati kanisani, zimefichwa kwa wazazi wako.
Amen.
Kwa hiyo maisha ya mwanadamu hapa duniani hasa ya baraka yanategemea mahusiano yako kwanza na mzazi.
Amen.
Sasa mchungaji, unatuambia tusiwaheshimu watumishi. Mimi sifundisha habari ya watumishi. Habari ya watumishi mnafundishwa sana makanisani, na ndio maana kuna watu mnawaheshimu wachungaji kuliko mzazi wako.
Amen.
Na kwa sababu hiyo mnaomba na kuomba maisha yenu hayabadiliki, kwa sababu Mungu hajawahi kusema uongo. Amesema waheshimu kwanza wazazi wako, alafu ndio njoo kwa mchungaji. Niliwaambia mahali fulani, nikigundua unaniletea sadaka imenona, alafu mzazi wako anapiga vibarua, siku hiyo utakiona cha moto.
Amen.
Maana maandiko yanasema kwamba asiyewapenda wa nyumbani mwake ni mbaya kuliko asiyoamini. Nitakuwaje wa thamani mimi mchungaji ambaye sijaenda leba kwa ajili yako, sijakupeleka shule, alafu mimi ndo nile vingi? Sijakataa kuwatunza watumishi, ila huko nyumbani baba yako anaishije, mama yako anaishije, wadogo zako wanaishije? Itakuwaje Msukuma na Mchaga, alafu Mchaga amhudumie mchungaji wakati kuna damu yake? Lazima ifike mahala wa Tanzania tubadilike. Mahala pengine tunamsingizia Yesu, eti amesema tupendane wale tuliookoka. Hapana, huyu ndiye aliyeandika Biblia akasema waheshimu kwanza wazazi wako, ndipo baraka za wachungaji na mashehe na maaskofu wakiomba zinakaa.
Amen.
Sikia nikwambie, laana haina dawa. Kama unaombewa umelaaniwa na wazazi wako, wewe unatwanga maji kwenye kinu.
Amen.
Kwa sababu laana haina dawa. Na kwa mujibu ulivyo, mzazi wako ndiye Mungu wa pili.
Amen.
Amekuweka tumboni miezi 9 mama yako, baba yako ameponda kokoto, mara avunjike mguu, amejinyima kula ili wewe uvae Krismasi nguo mpya. Hivi mambo gani mnaofanya haya? Mbona mnatugombanisha na wazazi wenu? Mchungaji anabadilisha suti kwa sadaka ya mshahara wako, alafu wazazi wako ni mambo yako ovyo. Mshindwe na mlegee na mkapepesuke kabisa, ikiwezekana mkabadilike kwa jina la Yesu.
Amen.
Sasa wengine wanaweza wanaonifuatilia kwenye mtandao wakasema anahubiri kitu gani? Hivi mimi nawezaje kumsherehesha mtoto wa mwingine hadi baba yangu kula na hangaika porini atafute chakula? Ni ujinga usio na wizara wala manispaa.
Amen.
Na huyo Yesu wako anakuokoa nini? Anakubadilisha nini? Kwa kinachofupisha maisha ya wengi leo duniani ni dharau kwa wazazi wao.
Amen.
Na maisha yao yamekuwa na giza duniani ni dharau kwa wazazi wao. Na mbaya kabisa, kwa kuwa tumesoma kizazi hiki, baba yako akikusumbua unamwongelea kwa Kiingereza, don't disturb me. Wakati Kiingereza chenyewe kimetoka mlimani kupitia yeye kukupondea kokoto, alafu unaanza kumtishia Kiingereza. Sikia nikwambie, mzazi wako au amesoma hajasoma, ni mlevi sio mlevi, yule ni baba yako na yule ni mama yako.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna wengine wanasema sasa mimi nikimpa anaenda kunywea, anaenda kuhonga. Acha zile ni raha zake, zinakuhusu nini wewe? Mwacha akanywe, mwacha akalewe, mwachie msalaba na Mungu wake. Wewe fanya sehemu yako, ondoka.
Amen.
Unampangia mzazi wako matumizi wewe? Wewe ulipokuwa unapewa kwenda shule, hakuna hela uliopewa ukanunua daftari ukaenda kula vitunguu. Mlioenda chuo hakuna hela za matumizi mlizopewa mkaenda kuhonga. Kwa vile palikuwa hakuoni, yuko mbali na wewe. Unampangia mzazi wako matumizi. Hivi naongea na Watanzania au umesinzia?
Amen. Amen.
Kumheshimu mtumishi wa Mungu ni sahihi kabisa, nalo ni agizo la Mungu. Kwa nini mimi siongee watumishi leo? Kwa sababu watu wengi kwa nidhamu tu ya watumishi iko juu, ila ukifanya research ya chini, hawa tunaowaongoza wazazi wao ni kama mke mwenza, alafu hapo hapo na yeye ana mtoto anamleta, mchungaji, niombe, si nimezaa mtoto gani? Haeleweki, hasikii. Ukifuatia maisha yake na yeye hasikii kwa baba yake.
Amen.
Yaani mchungaji unampa mtihani wa kukubadilisha, akubadilishe mtoto wake wako, wakati wewe mwenyewe ni kichomi. Mimi nadhani wangekuwa wachungaji aina yangu, watu walikuwa wanawarudisha. Unadhani mimi sina muda wa kuwaza maisha ya mke wangu na watoto wangu? Kila siku nakuwaza kukuombea wewe. Yaani utovu wako wa nidhamu nipe pressure mimi kukufungia niache kuomba. Hicho kitu hakipo. Tunawaambia kweli. Isemeni kweli au kweli itaweka huru.
Huru. Yes.
Wengine pesa anampeleka kitongoji, anampeleka mwenyekiti, mara polisi. Kujianika. Unaenda kufanya nini? Yaani wewe kitongoji, mwenyekiti awe na nguvu ya kubadilisha mtoto wako kitabia. Umeshindwa wewe kubadilisha. Matokeo yake kwa kuwa umeshindwa kumcontrol anakuwa kibaka, wanakamata wanachoma. Tunaimba na kuimba. Nikungoja po chini, naenda kaburini. Tumelaaniwa, tuna shida gani? Vijana wetu wanachomoka. Malezi. Sasa kijana wa miaka 20 akamatwa ameiba. Huo msingi umejengwa wapi? Si nyumbani alianza kuiba mboga. Baba akiwa mkali, mama anakuja juu. Na wewe kwani akachukua kwa jirani? Yaani mimi kipindi sijaokoka na kuunganisha na wewe la kutoka na kuingia. Hebu gonga tano na jirani yako kwanza. Mwambie umeiona hiyo?
Unaona hiyo?
Amesemaje?
Amecheka tu.
Amecheka.
Amen.
Sasa tuongei na Maria Tabu. Maria Tabu ameshamaliza zamu yake miaka 87 sio mchezo. Yaani hapa imeonyesha kwamba hili andiko kwake lilitimia. Bwana asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Unavyopendeza kanisani kwa mchungaji wako, nataka na kwa wazazi wako upendeze.
Amen.
Soma Methali 20:20. Methali 20:20 nimalize. Kuna mtu amekunja uso hapa. Anasema tunachelewa mchungaji kufungue biashara. Na mimi naenda haraka. Methali 20:20.
Anasema Methali 20:20 anasema amlaanie babaye au mamaye, taa yake itazimika.
Sasa sikia, unamlaanije baba yako? Unamlaani kiaje baba yako? Mama yako unamlaanije? Yaani haya mambo jamani. Kwa nini Mungu anatupa masomo kama haya? Mimi nimeanza kuhubiri 2007. Kwa hiyo utumishi na ujua kuliko unavyofikiri. Amen. Nimepita sehemu na sehemu, nimeletewa kesi na kesi. Alafu na ninyi wazazi nisikilize.
Ukiona mtoto mmoja anakusaidia, birika kwake limefunguka la shekeli, hawa watoto ambao bado hawajabarikiwa usiwatenge. Na ninyi wazazi mna shida, ukimwona mmoja na kuhudumia ndio yanakuuma mafuta kwako. Sasa wengine hawafai. Yule anayekutunza kwa sasa ni muda wake wa kubarikiwa. Nimezaa mtoto mmoja tu, wabarikiwe kwa pamoja. Na maandiko yanasema wazazi msiwachokoze watoto, na ninyi mnawachokoza kwa kuwatenga, eti kisa leo hana. Mpende hivyo hivyo, ili siku akibarikiwa aendelee kukuhudumia na yeye kwa moyo wa upendo. Eti kwa kuwa huyu ana ajira, hao walijenga shule, wanaonekana kama vile wajinga fulani. Hapana, akikuletea mchicha pokea, maana ndo kiwango cha uchumi wake. Aliye serikalini kiwango chake kinafaa kuleta nyama. Kwani tunafanana kwenye familia? Hamwezi kulingana wote. Sasa wazazi na ninyi ndio mnafelia. Unaona, amina zimepungua, maana walikuwa tunaponda watoto tu. Haleluya.
Amen.
Na ninyi mnatuchokoza. Mtoto akija nyumbani kusalimia, anauliza kitu. Bwana msumbufu, kaangalie kona ya jiko. Lakini akija mwenye nazo, humuiti na jina baba, mama. Lakini wengine kama mbulula fulani, msiwachokoze watoto. Wapende watoto wako wote. Maana hujui huyu unayemlingia leo, Mungu anaweza akamchomoa mapema, alafu Mungu akanyanyua mwingine, na ulikuwa unamuita mbwa, utatunzwa nani? Bwana, makofi yamepungua. Kumbe wengi hapa ni wazazi, ndio maana kwa watoto mlikuwa mnashangilia.
Amen.
Hebu sema kanko hii aliyoomba kako. Anasema.
Anasema Amlanie babaye au mamaye.
Anasemaje? Unamlaanije baba yako na mama yako kwa maneno? Kwani hata kama ulinisomesha, kwani darasani ulikawe? Na we mama usinichoshe, na we baba usinichoshe. Mazee ya kizamani haya shida. Unamlaani. Sasa je, huyu mtu nyota yake itang'aa? Soma.
Anasema, Taa yake itazimika katika giza kuu.
Anasemaje? Taa yake itazimika katika giza kuu.
Yes.
Barikiwe. Itazimika katika giza kuu. Ehe.
Anasema,
Rudia.
Amri amlanie babaye.
Rudia tu ni mstari mmoja tu wa 20.
Anasema, amlanie babaye au mamaye,
Anasema amlanie babaye au mamaye,
taa yake itazimika katika giza kuu.
Taa yake itafanyaje?
Itazimika.
Ni nyota.
Yes.
Au kibali.
Amina.
Tunarudi kule, ili ubarikiwe lazima nyota yako ing'ae.
Kabisa.
Ukilaaniwa, nyota yako inazima.
Yes. Kabisa.
Tena kwenye giza
kuu.
Wangapi mnatembea kwenye giza?
Wengi.
Eti kisa na kapikipiki singine na wadogo zangu, utakiwa kumiliki pikipiki, ungewaheshimu wazazi wako, ungekuwa na gari.
Yes.
Kinachowatesa watu, mnalizika na maisha ya madera na suti. Na wengine akiona ndugu zake hawana kachumba hata kapalamane ka vyumba viwili vitatu, yeye ndo anako kwenye ukoo anajiona tajiri. Wewe ni masikini kwa matajiri.
Amen.
Mtu akila nyama tu siku mbili tatu anaona kwamba amebarikiwa kuliko wote. Watu hatujafikia kiwango cha maisha, ubarikiwe sana. Hatujafikia kiwango cha nini? Cha maisha. Wengi mnaishi maisha ya majirani, alafu wengi mnaishi maisha kwa kuangalia walio chini yako. Baki Lesa ameacha kutafuta. Hawa akina Yesu wameacha kutafuta. Wameacha kutafuta. Sasa wewe hao kajumba ka vyumba vitatu, barikiwe. Ka vyumba vitatu ndio kanakupa kiburi. Unamwambia baba yako ubarikiwe mama. Unadiriki kusema wewe mbona kwenye ujana wako ulishindwa kujenga? Hujui kwamba hela zote alimaliza kwenye matibabu yako. Ulikuwa kila siku unaumwa unalazwa, kila siku unalazwa. Barikiwe mama. Si tuko pamoja?
Amen.
Usijaribu kumkosoa baba yako alifeli kwenye ujana. Baba yako hajafeli, wewe ndio ulimsababisha kufeli. Watu mmesoma kwa gharama, watu mlikuwa mnaugua, mnalazwa, baba anajibana, alafu unaanza kumwambia oh, wewe ulifeli. Barikiwe mzee wangu. Mjengee sasa baba yako kama uliona amefeli. Sasa amekuzaa ili mtoto ni baraka ya familia. Unaanza kumlaani. Baba yako anakushauri tu, lakini ile familia mwanangu usiolewe nayo. Sasa baba utanioa wewe.
Katika ulimwengu wa roho umeshamvulia nguo, na ndio maana ukilala unaota unafanya mapenzi na kaka.